Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika silsila yetu ya fiqh siyam, kuzungumzia hukumu mbalimbali zinazofungamana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, nataka tuashirie katika halka kama hii hukumu zinazofungamana na mgonjwa katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mgonjwa kati yenu ama yuko katika safari, basi anaweza kulipa siku zingine, yani anaruhusiwa kula na kulipa baada ya Ramadhani katika siku zingine. Dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini nyepesi ambayo kwamba haimbebeshi mtu uzito na wala hamtaki mtu taklifu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kiwango chake. Naam, na wala haimtaki mtu madhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema la darara wala dirar, hakuna kudhuru wala kudhuriana. Naam, usijidhuru wewe wala usimdhuru mwingine wala mwingine asikudhuru. Naam, hivi ndio dini ya Kiislamu ilivyo. Na ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada, na lengo ni kutukuza sisi kiroho na kutuepusha kutokamana na maovu. Naam, sio lengo kutudhuru sisi ama sisi kupatwa na matatizo. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mgonjwa anaruhusiwa kufungua katika mwezi wa Ramadhani. Lakini swali linakuja, ni ugonjwa upi ambao kwamba unampelekea mtu kuruhusiwa kufungua katika mwezi wa Ramadhani? Naam, maulama wametoa masharti, wasema kwanza ugonjwa wenyewe uwe ni ugonjwa ambao kwamba haumpelekei mtu katika kuangamia. Nini maana ugonjwa ambao haumpelekei mtu katika kuangamia? Ni ugonjwa ambao kwamba humpelekea mtu katika kuangamia. Yani ni ugonjwa mzito, ugonjwa ambao kwamba lau hatokula basi anaweza kufa ama anaweza pengine akapooza, akaparalyze baadhi ya mwili ama ikampelekea katika matatizo makubwa zaidi. Ikiwa kuna ugonjwa ambao kwamba waweza kupelekea katika kuangamia, hilo sharti la kwanza. Sharti la pili, ikawa ugonjwa ule utakuwa ni mzito kwako na utakuletea mashaka, basi yakiwepo masharti hayo mawili, mtu anaruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhani kisha atailipa baadaye. Lakini ugonjwa ukiwa ni mdogo, kwa mfano mtu ana mafua ama mtu ana homa ndogo, yani ile vigonjwa vidogo vidogo hivi havimpelekei mtu kuruhusiwa kula. Na wengi hapa wanakosea, mtu akiwa ni mgonjwa kidogo tu basi anapatiliza, anasema mimi ni mgonjwa basi mimi nitakula. La, ukimwabudu Mwenyezi Mungu kihila, na yeye atakwenda kukuchoma kihila siku ya Kiyama. Wengine anakuja na kuuliza kwamba shekhe, mimi nilikuwa nimefunga lakini kutokana na ugonjwa siweza kukamilisha, lakini siku ile ile nikalala na mke wangu, itakuwaje hukumu yangu? Yani wewe ni mgonjwa washindwa kufunga, lakini nguvu za kulala na mkeo unazo. Ni mizani gani ambayo kwamba uitumia katika kupima ugonjwa uliokuwa nao na ukuruhusu kula? Kwa hivyo si ugonjwa wote ambao kwamba wamruhusu mtu kula. Naam. Taib, imetokea mtu amekuwa ni mgonjwa na akala mwanzo wa siku mchana, baadaye ikifika mchana akapona. Mtu kama huyu atafanya nini? Mtu kama huyu itakuwa ni sunna kwake na inapendekezwa ajizuie na chakula. Yani mchana alikuwa amefunga, alikuwa amekula kwa sababu ni mgonjwa, imefika amepoa, ugonjwa ushaondoka. Yani ile ruhusa ya kula ilikuwa ni ruhusa kwa ugonjwa. Inabidi Bila shaka kwanza siku haihesabiwi shaisha, lakini ni vizuri lau atajizuia kutokamana na kula. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ihtiram ya mwezi wa Ramadhani, kuheshimu ule mwezi, haipendekezi mtu kula. Vile vile kama vile tulivyotaja katika hukumu ya mwenye kusafiri, yani msafiri, naam, ikiwa amefika pale anapoenda mchana wa Ramadhani, nusu ameila kule njiani, lakini umefika pale unapoenda, basi ni vizuri ujizuie kutokamana na kula kwa sababu ya kuheshimu ule mwezi wa Ramadhani. Taib, ikiwa huyu mgonjwa alikuwa amefunga mwanzo, hakula, amefunga mwanzo pamoja na ugonjwa wake, amejizuia akafunga, ikafika mchana ugonjwa ukaondoka, je, anaruhusiwa kula baada ya hapo? Huyu ni haramu kwake, sio yapendekezwa, ni haramu kwake kula, ni lazima aiendeleze saumu. Kwa nini? Madamu hakula mwanzo wa siku alipokuwa mgonjwa, sasa maradhi yameondoka, ndo hafai kabisa kula, kwa sababu udhuru ulomruhusu yeye kula ulikuwa ni maradhi, na maradhi yameondoka. Na maulama watuambia ule udhuru ukiondoka, na lile jambo ambalo kwamba umepewa ruhusa ndani yake vile vile linaondoka. Kwa hivyo kwa kuondoka yale maradhi na udhuru wa kula vile vile unaondoka. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba ni mgonjwa anaruhusiwa kula, lakini uwe ugonjwa wenyewe ni mzito, utampa mashaka, unaweza kumpelekea kuangamia kama hatokula. Taib, ikiwa mtu ana maradhi ya kuendelea hayatarajiwi kupona, pengine mtu ni mtu mzima, ana maradhi ya sukari na maradhi yoyote yale ambayo kwamba hayamwezeshi yeye kufunga na hatarajiwi kupona kutoka na maradhi kama yale, mtu kama huyu anaruhusiwa kula na wala hatolipa, kwa sababu hatarajiwi kupona, hatolipa, lakini atatolewa muda ambayo kwamba ni gramu 600 atatolewa kwa kama fidia ya siku kama ile. Naam. Na baadhi ya maulama wamejuzisha kutoa badala ya chakula ukatoa ni pesa thamani ya kiwango kama hichi, unaweza kumtolea kwa mtu ambaye kwamba hatarajiwi kupona. Taib, kwa mfano mtu alikuwa hatarajiwi kupona kisha akapona baada ya hapo, basi atalipa siku kama zile, kwa sababu ule udhuru tayari umeshaondoka. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe kutokamana na maradhi, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.